Na katika maeneo ya Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii, wenyeji wamefanya maandamano kulalamikia barabara mbovu. Mwandishi wetu Crispin Otieno ana taarifa kamili.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika maeneo ya Nduru, wodi ya Bogitenga, Mugirango Kusini. Wenyeji hapa wakionyesha ghadhabu zao barabarani. Wanasema barabara hii imekuwa mbovu kwa miaka mingi, wakilaumu viongozi wao kwa kusalia kimya.
Tumejaribu kuelezea viongozi wetu, hakuna kitu wanatusaidia. Hata signboard waliweka huko ya kwamba hii barabara itawekwa ramu, hatujui kama pesa zilitolewa. Sasa wengi wanajua hii barabara iliwekwa ramu, lakini saa hii mnaona ni masimu tu imeendelea kukwama, magari yanakwama, na hii barabara ina connect Nduru Secondary na Rongo University.
Sasa ubaya huyu MCA wetu anakaa Kisii town, barabara imeharibika, tumeendea yeye, tuna ripoti na hakuna chochote ambayo anafanya. Tunapiga ripoti hata onekani risafu hapa.
Hata haonekani.
Wafanyabiashara hapa wakilalamika pakubwa, kwani licha ya kitega uchumi wao hapa kuwa usafirishaji wa miwa, wanazidi kukadiria hasara, kwani hakuna jinsi watakavyopita hapa na hata kupeleka bidhaa zao sokoni.
Mambo ya miwa sana sana. Sasa kuna ile miwa ya kusiaga hii sukari nguru. Sasa watu wengi huwa wanatumia mkokoteni pande hii. Sasa hii barabara ipitiki. Sasa kazi imesimama.
Hata kupeleka miwa yetu kwa factory tumekosa. Hata shule zikija kufunguliwa hatutakuwa na gharama ya kufunza watoto. Mkiangalia barabara tumeamua kuweka maandishi kwa sababu hata sisi tunakanyaga chini, asivu hatuna viatu kule nyumbani tutaweza faa.
Kwa sasa wanasema wenyeji wameathirika na mkurupuko wa ugonjwa wa malaria, kwani maji taka yaliyo barabarani hueneza mbu kwa wakazi hapa.
Kuna umbu wengi. Sasa hii maji venye inasimama huku kuna umbu wengi sana. So hapa watu wamegojeka na malaria.
Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii.